Hello, habari, karibu katika channel yako ya Jiajiri. Leo tunaenda kuangalia fursa zilizopo na Microworkers kwa maana ya kujiajiri kupitia Microworkers. Kwa hiyo cha kwanza tutaenda kufungua browser yetu, tutaandika neno Microworkers. Kasubiri ifunguke, kisha funguka kama ilivyoonekana hapa, itakuwa ndio page ya kwanza, utaibonyeza kuifungua. Baada ya hapo peji hii hapa inaonekana itafunguka, na vitu hivi hapa ambavyo unavyoviona ndio vitakavyoonekana katika screen yako. Microworkers ni kampuni ambayo inayojihusisha na kutoa kazi ndogo ndogo ambazo zinawapa watu mbalimbali kipato waweze kujisogeza kwa namna moja au nyingine. Na Microworkers ni sehemu ambayo watu wanaweza wakafanya kazi sehemu yoyote duniani. Kwa hapa watakuwa wanakuonyesha vitu gani ambavyo wanavyo wao kama Microworkers. Kwa kazi ziko nyingi, kazi zipo nyingi, kazi zipo nyingi kama unavyoona hapa. Najaribu tu kukupitisha juu juu kwa sababu bado hatujajisajili, hatuwezi kuziona kazi zenyewe kwa sasa hivi, lakini kazi zipo nyingi, kazi zipo nyingi. Twende kwenye kazi ya msingi sasa ya kujisajili ili tuweze kuona kiuhalisia kazi zenyewe zilizopo katika Microworkers. Kwa nitabonyeza neno register. Hii itafungua ule ukurasa wa kuanza kujisajili katika kampuni ya Microworkers. Katika ukurasa huu wa kuregister sasa itabidi uandike vifuatavyo: jina lako la kwanza, jina lako la pili, jina lako la tatu. Uandike jinsia yako, uandike jina la kampuni yako kama unayo kampuni, uandike tarehe yako ya kuzaliwa, uandike email yako pia, na uandike password ambayo utaenda kuitumia wakati unaenda kutumia hii Microworkers. Zaidi pia kuna masuala ya address, kuna masuala ya zip code. Nimeshaongelea namna ya kutafuta zip code kwenye nani video zangu zilizopita. Utaandika mji wako, utaandika taifa ulilopo, utakubaliana pia na hivi vibox hapo utavitiki vyote. Basi itabidi ukaverify account yako kwa sababu watakuwa wamekutumia email. Kwa hiyo utaingia kwenye Gmail account yako. Naingia kwenye account yangu hapa haraka haraka. Kwa hiyo nakutana na hii email, welcome to Microworkers. Baada ya hapo nitabonyeza hiyo ambayo umeniambia click here. Itanileta kwenye page hii hapa. Baada ya hapo nita click to activate my account. Nimesha click tayari, account yangu imefunguka kama inavyoonekana hapa. Kwa tayari nimesha verify account yangu.
Naweza nikaingia kwenye sehemu ya kulogin, nika login, nikaandika ile email yangu sasa ambayo nilitumia, nikaandika password yangu, na baada ya hapo nitabonyeza neno login. Kuna hii neno kuna swala la ku-authenticate sasa. Maana yake ni kwamba wanakuwa wanakutumia kodi kwenye email yako, ambayo hiyo kodi inabidi uiweke hapa ili uweze kuingia sasa katika kampuni ya Microworkers kwa ajili ya kuona kazi mbalimbali zilizopo. Kwa hiyo nitarudi tena kwenye Gmail yangu, nitachukua ile authentication code, nitaicopy na nitakuja kuipaste katika eneo hili hapa. Kwa hiyo akaunti yangu imefunguka na akaunti yetu hii mpya ya Microworkers imefunguka. Unaona kuna ujazo wa kazi nyingi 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 sana. Kazi hizi ambazo unaweza ukafanya sehemu yoyote, sehemu yoyote ile, sehemu yoyote ile, unaweza ukafanya kazi hizi na ukajipatia kipato ambacho kikakusogeza kwa namna moja au nyingine. Kazi zote hizi unazoziona hapa zipo kwa ajili ya kufanywa na wana Microworkers. Kazi ni nyingi, kazi ni nyingi na zinalipa vizuri, zinalipa vizuri. Kwa hiyo nitakachoenda kufanya hapa, nitajaribu kwenda kufanya kazi moja, tuone jinsi ilivyo. Lakini kazi zipo nyingi kama unavyoona, yani kazi zipo nyingi, kazi zipo za namna mbalimbali. Wewe unaangalia tu ambayo wewe utaipenda kuifanya, then unaifanya. Kwa hiyo sasa inabidi kwanza tufanye qualification. Na kuja kwenye ile eneo la qualification, unaona kuna qualification kadhaa hapa. Tab zimejaa vitu vingi zinaonekana. Kwa hiyo cha kwanza tutajaribu kufanya qualification moja. Lakini kabla ya kufanya qualification inabidi kwanza ni verify namba ya simu, ambayo ili niweze kufanya hivyo nitakuja kwenye tab hii hapa ya kuverify mobile phone. Kwa hiyo nitakachokifanya kwanza kwa sasa nitaanza na kuongeza usalama kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo nitabonyeza lile eneo la account. Baada ya kubonyeza neno la account nitakuja kwenye details zile za account sasa, ambazo katika sehemu hiyo ya account kuna vitu mbalimbali kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo ni ambacho nitakuja kukiongeza ni hichi cha Authenticator app. Hii Authenticator app itakuwa inanisaidia kwamba nikiwa nataka kuingia katika sehemu hii kupitia ile Authenticator app itakuwa inanitumia kodi ya namba 6 ya kuverify, ambayo itakuwa ni ya moja kwa moja inaniruhusu mimi kuingia katika akaunti yangu hii ya Microworkers. Kwa hiyo cha kwanza nitakuja kwenye hii two factor authentication. Unaona hapa iko disabled, nita enable. Kwa hiyo ili niweze kufanya au kuisajili hiyo Google Authenticator inabidi ni scan hii QR code unayoiona hapa. Baada ya hapo nita install ile application ya Google Authenticator. Baada ya kuinstall application ya Google Authenticator itaniletea namba 6. Ikishaingia katika simu yangu zile namba 6 ambazo zinakuwa zinatumwa kwangu moja kwa moja ndo nitakazoziweka hapa kama verification code.
Kwa hapa nime download Google Authenticator, nasubiria install. Baada hapo nije kuweka hii code. Code yenyewe ndo hii hapa nayoiweka. Kwa baada hapo na enable. Hii ni kwa ajili ya usalama wa akaunti yangu, ndio maana kuna hiyo two factor authentication. Baada hapo inabidi pia ni verify namba yangu ya simu. Kwa hiyo nitakuja kwenye kuverify namba ya simu, ziko njia nyingi. Unaweza ukaenda kwenye kazi, ukitaka kufanya kazi yoyote huwezi kufanya kazi yoyote bila kuverify namba ya simu, si ndio? Kwa kama ni hivyo, naweza nikabonyeza kazi yoyote, mfano kama kwenye qualification. Baada ya kubonyeza qualification, nakuja kwenye, nachagua kazi yoyote, kwa sababu ili niweze kuingia sasa kwenye kufanya kazi lazima wao wananitumia namba ambazo ndio zitakuwa ndio pin ya kuingia katika sehemu husika. Kwa katika eneo hili la kuverify your phone number, kuna sehemu ya kwanza ambayo ni enter or request phone pin, alafu kuna sehemu ya pili ambayo ni confirmation. Kwa katika eneo hili la kuverify your phone number kuna enter or request phone pin, alafu la pili kuna confirmation. Kwa hiyo utakachokifanya utaenda na hii page mwisho kabisa, chini kabisa kuna sehemu imeandikwa modify your number. Kwa hiyo tunaenda kuibadilisha namba kwa sababu hatujaiandika, tunaenda kuibadilisha namba. Kwa hiyo nitabonyeza eneo hilo, alafu eneo hilo litanipeleka katika sehemu hii sasa ambayo inaniambia enter new phone number. Kwa hiyo nitakachokifanya cha kwanza nitaandika tu namba zangu za simu katika eneo hili la chini hapa kwenye hii blue box ambalo limeanza na +255. Katika box hili la chini nitaandika namba zangu za simu. Nikishazikamilisha zote vizuri nita save changes. Baada ya hapo watanitumia, baada ya hapo itabidi sasa ni confirm tu. Nitakuja kwenye hii tab ya pili ya confirmation ambayo kuna neno verify your phone number. Nitabonyeza katika neno hilo. Yes, baada ya kubonyeza katika neno hilo inaniambia kwamba kuna pin code zimetumwa kwenye simu yangu. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya ni kuchukua zile namba nilizotumia kwenye simu yangu na kuziweka katika box hili. Kwa hiyo hapo ninaenda kuandika zile namba nilizotumiwa. Kisha baada ya hapo nita submit. Watakuja message ya kwamba your phone number is verified. Kwa sasa hivi nina uwezo wa kufanya kazi yoyote ile kwa sababu akaunti yangu nimeiwekea usalama na pia nimehusisha namba yangu ya simu. Kwa hiyo nitaenda sasa kufanya qualification mojawapo, qualification test Twitter account. Okay, lakini kabla sijafanya hii kazi inanitaka nifanye kwanza admission test. Admission test ni test tu ya kukupokea wewe katika Microworkers. Lengo likiwa ni la hili test ni kuhakikisha kwamba unaielewa platform ya Microworkers. Ni test ambayo ni rahisi. Kwa hiyo tutaenda kufanya hii admission test ili tuweze kuruhusiwa kufanya kazi mbalimbali ambazo ziko katika hii Microworkers. Kwa hiyo admission test yenyewe ndio hii hapa. Kwa hiyo ili niweze kuanza test yenyewe itachukua dakika 10. Test yenyewe itachukua dakika 10 na maswali yote yanatakiwa kujibiwa.
Kwa hiyo baada ya hapo nita accept and start, nitaenda moja kwa moja kwenye test yenyewe. Yes, kama inavyoonekana hii hapa ndio admission test yenyewe. Hakuna kitu cha muhimu kama kusoma instruction. Kwa hiyo nitakuwa nasoma instruction hapa kidogo. Kuna brief information kuhusiana na Microworkers. Nini maana ya Microworkers? Ni nani ndio waajiri? Nani ndio wafanyakazi? Maswali mengine ni yanahusiana na kwamba je, unaweza kuwa mfanyakazi na je, waweza kuwa mfanyakazi na hapo hapo ukawa mwajiri? Kwa sababu Microworkers unaweza ukawaajiri watu wengine wakufanyie kazi au ukatoa fursa ukawa unafanya kazi tu peke yake. Hapana shaka mambo tu yanakuwa namna hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni briefing kwanza, utasoma briefing, ielewe briefing yake. Baada ya hapo utaenda kufanya testi sasa, ambayo tutabonyeza kitufe cha next. Actually testi hii huwa ina sehemu mbili tu. Hii sehemu ya kwanza na sehemu inayofuata ya pili. Ukishaifanya ukaimaliza, basi tayari unakuwa umeshafanikiwa. Tayari unakuwa umeshafanikiwa kujiunga na kuingia katika Microworkers platform, na unaweza ukafanya kazi mbalimbali kwa sababu pia umeshafaulu ile admission test. Kwa hiyo baada ya kufanya hiyo admission test, kilichobaki sasa ni kufanya kazi na kujipatia kipato katika platform hii ya Microworkers. Karibu sana Jiajiri, tuzidi kutafuta fursa mbalimbali za kututoa kimaisha, kwa sababu hilo ndio jambo la msingi. Karibu sana Jiajiri, karibu sana Jiajiri.